Habari, karibu tena katika chaneli yetu ya BLC Home. Siku hii ya leo tutaweza kuangalia kitu kingine, vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ili uweze kupata kibali cha ujenzi halmashauri. Na hili ni swali ambalo watu wengi huwa wanatuuliza mara kwa mara kutoka kwenye majukwaa yetu mtandaoni kwamba ni vitu gani ambavyo unatakiwa uwe navyo ili uweze kupata kibali cha ujenzi halmashauri. Na nitaenda kujibu moja kwa moja hili swali na utaweza kuvijua hivi vitu ili unapokuwa katika process yako ya ujenzi na kuomba kibali ujue kabisa ni kitu gani ambacho unatakiwa kuandaa ili uweze kupata kibali cha ujenzi. Na hivi ndio vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ili uweze kupata kibali cha ujenzi. Unatakiwa uviwasilishe halmashauri husika ambayo unajenga nyumba yako au jengo hilo. Kitu cha kwanza kabisa unatakiwa kuwa na michoro ya jengo iliyokamilika. Lakini pia hiyo michoro iwe kwenye majalada maalum ambayo yanaweza yakafunguka kwa urahisi. Tunaweza tukasema iwe kwenye mafaili maalum, yale mafaili tu ya kawaida, ili mradi tu yawe yana uwezo wa kufunguka kiurahisi. Ikishaandaliwa hii michoro inatakiwa ionyeshe vitu vifuatavyo. Kwanza kabisa inatakiwa ionyeshe namna ya jengo litakalokuwa, ina maana plans, section, elevation, foundation na roof plan. Kitu kingine inatakiwa ionyeshe namba ya eneo na kiwanja kilipo, yaani eneo la kiwanja kilipo na namba ya hicho kiwanja inatakiwa ionekane kwenye mchoro. Lakini kitu kingine, kama nyumba yako ni ghorofa, inatakiwa kuwe kuna seti mbili ya michoro ya vyuma au mihimili, structure drawing, kama jengo lako ni ghorofa. Na hii hapa huwa anaandaa engineer au mhandisi. Lakini pia inatakiwa ionyeshe jina la mmiliki wa hiyo ardhi katika hicho kiwanja ambaye anamiliki. Lakini pia kitu kingine itatakiwa ionyeshe jina la mchoraji ambaye amekuchorea hiyo ramani ya jengo. Kitu kingine inatakiwa ionyeshe ukubwa wa jengo kwa mita za mraba. Kitu kingine ni ujazo wa kiwanja, maana yake ni ukubwa wa kiwanja. Halafu uwiano wa plot, kwamba nyumba itachukua kiasi gani na sehemu ambayo inabaki ya kiwanja ni kiasi gani. Lakini pia ionyeshe matumizi ambayo yamekusudia kwa ajili ya hiyo jengo, lakini idadi ya maegesho yatakayokuwa pale katika kiwanja chako, umbali wa jengo kutoka kwenye mipaka ya kiwanja, yani setbacks. Lakini pia kitu kingine, mfumo wa kutoa maji taka hadi kwenye mashimo. Hivyo vitu vyote vinatakiwa kuonyeshwa kwenye michoro. Kwa hiyo kunakuwa kuna file ambalo linakuwa linaandaliwa ambalo linakuwa linaonyesha hivyo vitu vyote kwa pamoja. Kuna namna ya kuweza kuandaa, lakini pia kuna viambatanisho vingine kwamba kuna fomu ya maombi ambayo inatakiwa ijazwe kwa usahihi, unapewa huko halmashauri. Lakini pia hati miliki ya kiwanja au barua labda ya mauziano au toleo anasema. Lakini pia kitu kingine ni kumbukumbu nyingine zinazohusu kiwanja hicho kama hati za mauzo au makabidhiano. Lakini pia kitu kingine ni nakala za risiti za kodi za kiwanja. Kama huwa unalipa kodi unatakiwa uambatanishe. Pia kitu kingine, kama ulifanya mabadiliko ya matumizi ya ardhi yako unatakiwa uambatanishe katika hayo maombi ambayo utaweza kuomba kibali cha ujenzi. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa kujiandaa navyo ili uweze kupata kibali cha ujenzi katika halmashauri husika ambayo unajenga hiyo nyumba yako. Na sisi BLC Home tunakusaidia kuweza kukuandalia hivyo vyote kuanzia architecture drawing, structure drawing, kwa sababu tuna timu nzima ambayo inahusika na hayo mambo kwenye upande wa ujenzi kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Kwa hiyo karibu BLC Home tuweze kukuandalia ramani za nyumba na majengo mbalimbali, na kama utahitaji sisi tuweze kukusaidia kuweza kufuatilia kibali chako cha ujenzi, sana sana kwa hapa Dar es Salaam tunakusaidia pia. Karibu sana. Na kama una swali lolote kuhusiana na content ya leo au video yetu ya leo au video zote ambazo zilikuwa zimepita huko nyuma umeziona, unaweza ukatuuliza kwa kuandika comment hapo, na namba yetu ya simu inaonekana hapo Kwenye video yetu. Unaweza kuwasiliana nasi kwa njia ya meseji, kwa njia ya kupiga simu au kwa njia ya WhatsApp. Karibu sana.